Game ya Yanga na Azam inazidi kuimprove sana. Wanaonyesha wanastahili kweli kucheza Champions League. Game ya Yanga na Azam siku hizi imekosa tu kwa Azam, walichokosa ni kuwa tu na mashabiki. Ndio maana inaonekana kama imekosa mvuto, lakini ndo game bora sasa hivi kwenye nchi ya no doubt, hamna mtu anayekataa kwenye game hiyo. Unajua game ya Yanga na Azam imekuwa tofauti gani? Azam anapocheza na Yanga anaamini huyu mimi kanizidi uwezo, ndio maana mara nyingi wao wanakuwa nyuma ya mpira. Hata kwenye game ya jana ukiangalia game za Azam na Simba, game nyingi unakuta Azam anafunguka, anaamini anamuweza, anaamini mimi napata goli muda wote. Kwa hiyo Azam anapokuwa anacheza na Yanga anacheza tofauti, muda mwingi anacheza nyuma ya mpira, anaamini huyu mimi ana quality muda wote ananifunga. Kwa hiyo ndio maana kuna game ya Yanga na Azam inakuwa ngumu hata sisi kupata matokeo, lakini kuna muda quality inaamua. Yanga tumedeserve kupata kwa sababu ya kikosi tulicho nacho. Naamini inshallah msimu ujao tutaongeza wachezaji ili tusiweze kupata shida kwenye game kama ya jana. Sisi kidogo kwenye penalty shootout, hata rais wetu jana kaongea kwenye penalty bado tuna madhaifu. Sijui ni confidence, sijui ni nini. Ukiangalia kwenye game ya jana, kama utarudia clip ya Diarra, kwa sababu sema golikipa wanaenda kuambiwa na mwamuzi nani wanaanza penalty. Golikipa kaenda kaambiwa wao ndo wanaanza kupiga penalty na alienda kuambia wachezaji. Lakini kuna muda kwenye penalty ya kwanza wachezaji wa Yanga ukiangalia wote hawakuwa na utayari wa kupiga penalty. Mpaka Diarra alitoka anaenda kwenye mstari ule wa sita. Anawaambia vipi au nianze mimi kupiga penalty? Ndio unamwona Aziz Ki anatoka na kuja kupiga penalty, lakini hakukuwa na mchezaji yoyote. Hakuwa na mchezaji yoyote alikuwa tayari kupiga penalty. Hata ukiangalia kwenye interview Baka anakwambia wakati anaenda kupiga Ibrahim Bacca hakutaka kwenda kupiga, lakini hamna mchezaji wa Yanga alikuwa anataka kwenda kupiga penalty. Wote wako nyuma, kila mchezaji alikuwa anataka kupiga penalty. Ukiangalia kwenye game ya jana ya Yanga, mchezaji ambaye alikuwa tayari kupiga penalti ni mchezaji Mwamnyeto peke yake. Yaani katika wachezaji wa Yanga unamwona alienda kupiga, yuko humble, ametulia na ana uhakika kwenda anachoenda kukifanya ni Mwamnyeto peke yake. Hamna mchezaji wa Yanga alikuwa yuko confidence kwenye kupiga penalti. Kwa hiyo kwenye lengo ya penalti tuna udhaifu, kwa sababu msimu huu tumetolewa kule robo finali na hawa Mamelodi kwenye penalti. Yaani kwenye penalti tuna udhaifu huo. Tumetolewa Ngao ya Jamii na Simba kwenye penalti. Kwa hiyo kidogo kwenye penalti tuna udhaifu. Yaani tunacheza kwenye dakika 90, unaona kabisa mpira unavyoenda kuisha, tunajua tunaenda kwenye penalti. Kabisa kila mchezaji ana hofu, tunatoka hadi kwenye game. Kwa hiyo hadi mashabiki sasa hivi tumeingiwa na hicho kitu. Yaani kabisa mshabiki wangu akienda kwenye penalti, anaamini sisi hapa tunatoka. Kwa hiyo hicho kitu da tunaumia. Tunaumia, tunahitaji tuongeze quality kidogo kwenye penalti. Tukiingia kwenye penalti, tu tuna uhakika na tunachoenda kukifanya.
Tukizungumza katika upande wa ugumu, ugumu hasa ulikuwa wapi mpaka mpira unafikia hatua na kuwa inafika mpaka dakika 120, na ukirudi nyuma ukitazama Azam imepigwa 3-0 pale kwa Mkapa na Simba. Labda shida ilikuwa wapi? Ni mbinu za walimu au shida ilikuwa wapi?
Mbinu za walimu na quality. Azam wana quality. Ndio kama hivyo nilivyokuambia, Azam akicheza na Simba, Simba ana uwezo wa kupata matokeo muda wote, kwa sababu Azam anaamini akicheza na Simba yeye kamzidi quality na ana uwezo wa kushinda muda wote. Kwa hiyo ndio maana kuna mara nyingi Azam anakuwa akicheza na Simba anafunguka muda wote, anaamini hii timu kwa quality walionao mimi hawa anawafunga. Lakini akicheza na Yanga anaamini Yanga ana quality. Kwa hiyo muda mwingi Azam akicheza na Yanga anakuwa analinda. Alafu game ya sasa hivi nilichokiangalia Azam, kama mimi nanukuu maneno ya Dube anakwambia tunajiandaa sana tukicheza na Yanga. Hicho kitu naweza kuamini. Game ya Yanga na Azam ina faulo nyingi mpaka inakera. Yaani game wakicheza Yanga na Azam, Azam wanakamia sio masiala. Yaani wanakamia, unaona kabisa hii game wamekuja kweli kukamia. Kwa alichosema Dube kina sadifu. Kweli unaangalia game, yani hata mentality ya wachezaji wa Azam, unaona kabisa anaenda kucheza na Yanga. Mchezaji anajitolea haswa, yani unaona kabisa Msindo anaenda kucheza na Yanga na Msindo anacheza na Azam tofauti kabisa. Kwa quality ya Azam sio ya kupigwa goli 3 na Simba ile bana. Kila mtu kila mwanamichezo anaona quality ile ya Simba sio ya kumpiga Azam 3. Kwa hiyo ni quality, lakini kuna muda wa kujitolea. Yanga tuna quality, tuna deserve tulichokipata. Lakini hata mimi naamini kwenye mpira hata ukiwa na quality, quality haizidi kudra. Tuna bahati. Yaani tuna quality lakini Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Tumekosa penalti mbili za mwanzo. Mimi niliamini katika siku ambazo niliamini tunatolewa ni jana. Kwa sababu tumekosa penalti mbili za mwanzo. Alafu bado wachezaji wetu baada ya kukosa penalti hamna anayetaka kwenda kupiga penalti, anaenda kucheza ile penalti, unamuona kabisa yule Pacome anaenda kucheza ana wasiwasi. Yaani kabisa mentality tumetoka mpaka Diarra anaenda kwa vitendo kabisa anakuonyesha tulieni tulieni. Kwa hiyo tuna Tuna quality, lakini na bahati Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Tunashukuru Mungu, msimu umeisha. Kuna wachezaji watatupisha. Sio kwa sababu wameisha kiwango, kwa sababu ya quality tulionao. Tunastahili kupata watu zaidi wa kwenda kuwapa challenge wachezaji tulionao.
Ni pressure uliokuwa nayo baada ya kukosa zile penalti mbili. Pressure yako ilikuwa imekaa vipi na matarajio yako ilikuwa nini baada ya kukosa zile?
Na yani nilikuwa naamini Diarra ana uwezo wa kutoa penalti, lakini kilichokuwa kinanitia hofu kweli ana uwezo wa kutoa penalti mbili kwa wakati mmoja. Unajua tumekosa penalti, zile penalti bora tungekosa akose wa kwanza, wa pili aje apate, lakini tumekosa penalti mbili mfululizo. Alafu wachezaji wanaenda kucheza Azam, mtu ana morali, unamwona kabisa mchezaji anaenda kucheza penalti ana morali. Yaani nilikuwa sioni kama Azam anaweza kukosa penalti mbili za mfululizo, lakini kimetokea na kilichosababisha mpaka Azam amekosa penalti, Diarra katika wachezaji ambao wa Yanga kwenye muda ule wa penalti, Diarra kutoka mchezoni kabisa. Yaani unamwona kabisa Diarra anaenda kwenye lango kwenye lile goli. Unaona kabisa Diarra ana confidence, hajatoka mchezoni. Yaani Diarra alikuwa na kazi mbili. Kwanza hata kabla ya kucheza penalti unamwona kabisa Diarra wakati wanaenda kwenye penalti anawaambia kabisa wachezaji wa Yanga, nyinyi huwa mnaniangusha sana kwenye hichi kipengele. Kuweni na confidence, mjiamini. Kwa sababu walivyoteuliwa wachezaji watano, Diarra alienda mara tatu anaongea nao. Jamani, kuweni na confidence, mjiamini kwenda kupiga penalti. Kwa hiyo hata Diarra anapoenda kucheza penalti kabisa unaona wachezaji wa Yanga ukiangalia usoni wamesawijika. Yaani hamna mchezaji mwenye, yani kwenye penalti Yanga tuna madhaifu sure. Tuna madhaifu, lakini kuna muda basi Mwenyezi Mungu akiwa upande wako una deserve kupata kila kitu. Yaani sisi Yanga tunaamini kwenye dakika 90 za uwanjani na 120. Lakini kwenye swala la penalti tuna udhaifu huo. Lakini mimi naamini rais wetu ameliona hilo. Msimu huu atatuongezea quality.
Wengi huzungumza kwamba kwenye mpira hakuna bahati. Mpira wa jana jinsi ulivyotazama ilikuwa kuna bahati, hakukuwa na bahati?
Kuna bahati. Kwenye mpira kuna bahati sure. Kuna bahati kukosa penalti mbili za mwanzo unakuja kushinda kuna bahati shehe wangu. Kwa sababu wewe angalia kama ile shehe wangu Baka kaenda, mimi penalti ya mwisho kuangalia Baka alokosa. Zingine sijaangalia, nimekuja kuangalia asubuhi. Yaani ni Baka alipokosa penalti mimi nikazima TV nikalala. Sure, sijaangalia mimi hata sijui kwenye medali hiyo ananiambia fake akimbia hajavaa medali, mimi sijaona. Yaani mimi Baka alipokosa penalti tena basi nikaamini hapa hamna. Sasa unataka kuniambia hamna bahati kweli? Umekosa penalti mbili za mwanzo, tumekuja tumeshinda mbili. Yaani kwenye penalti mbili za mwanzo tumekosa. Alafu inafika hatua tumekuja kupata penalti mbili, wao wamekosa mbili. Kwenye mpira kuna bahati. Bahati bado ipo. Yaani jitihada hazidi kudra. Hata kama uwe na jitihada akasegeni, kama Mwenyezi Mungu hajapanga uwe wakati. Kipindi ambacho Azam alikuwa anastahili kubeba ni mechi ya jana. Wameanza vizuri sana kwenye matuta. Kwenye dakika 90 hapana. Hilo nitakataa. Hamna sehemu aliponionyesha wana dalili ya kupata goli. Lakini kwenye penalti walikuwa na kila sababu ya kupata. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mpira kuna bahati. Yaani bahati ipo. Hata kama una uwezo lakini kwenye penalti bahati. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekipata tulichokivuna. Yaani tumekivuna tulichokipanda. Msimu tulikuwa msimu bora. Kila kitu tumekipata na tumekipata kwa usahihi kutokana na quality player tulionao. Na msimu ujao tutaongeza quality player, tutachukua tena makombe inshallah.
Kwa kumalizia, kitendo alichokifanya Feisal Salum baada ya kuingiza ile penalti yake na kuwafunga mdomo mashabiki wa Yanga, wewe umelikichukuliaje?
Feisal alituziba mdomo Tanga tukashinda. Akaja hapa mchezo waliotufunga alituomba radhi. Kwa hiyo unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupa na yeye unachokitaka. Mchezo waliotuomba radhi ameshinda na amefunga. Mchezo waliotuziba mdomo yeye ndo kakimbia medali. Mimi naamini viongozi wa TFF wameliona hii au wa bodi ya ligi. Ile mimi naamini hilo ni utovu wa nidhamu, kwa sababu mimi hata Ulaya wachezaji wanaenda kwenye medali, anavalishwa anavua. Hilo liko okay. Lakini sio mchezaji kukimbia kwenda kuvaa medali. Viongozi wameona. Mimi nataka tutaona kwenye hizi siku mbili tatu tutaona tamko litatolewa. Lazima ataadhibiwa, na asipoadhibiwa sisi bado tutakuwa na maswali ya kuwauliza kwa nini wameacha. Kwa sababu hatujai hata Ulaya kwenyewe tunaona. Hamna, sijai kuona mchezaji anakimbia kwenda kuvaa medali. Huwa anaenda wanavaa afu wanazivua, lakini sio kukimbia kwenda kuacha kuvaa medali. Kwa hiyo kwenye michezo ambayo ametuomba radhi na ameshinda na timu yake imepata matokeo. Mchezo aliotufunga mdomo hamna mchezo alioshinda. Na akitaka aendelee kushinda, awe Tuomba radhi kwa sababu hiyo inatokea kwenye mpira kwa watu waliokukuza. Kwa akiendelea kutufunga mdomo, na sisi wana Yanga sasa hivi tunaombea Feisal anatufunga mdomo. Kwa sababu inaonekana akitufunga mdomo ndo tunashinda. Kwa awe anatufunga mdomo kama hivyo.
Kwa hii tuseme ni bifu bado inaendelea ama ni nini?
Yeye anaamini ni bifu, lakini sisi tumembariki Feisal, sisi tunampenda. Mimi ni hichi kitu nishaongea. Wana Yanga tunamchukia Feisal kwa sababu anajua mpira. Angekuwa hajui, kwani si wameondoka wangapi Yanga? Yanga ameondoka wangapi? Kuna mwana Yanga alikuwa anachukia? Tulichukia kwa sababu ameondoka, tunampenda, bado tunajua ana kitu anaweza kutusaidia. Kwa hiyo yeye asichojua, hamna mwana Yanga ambaye ampendi Feisal. Na hamna mwana Yanga ambaye Feisal leo atarudi amkatae, hamna. Kwa hiyo tulichukia kwa sababu tunampenda na tunajua ana kitu. Lakini yeye sasa kile anachokifanya anakosea. Anakosea, kama ni bifu anaitengeneza yeye.